Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo namshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Mungu ametupa neema kuwepo katika ulimwengu wa leo na dunia ya leo ili tumtangaze Kristo na kuhubiri habari zake zenye neema kwa kila kiumbe. Nami ninamtukuza Kristo kwa ajili ya baraka hii. Amenipa neema nishiriki pamoja nawe katika habari njema za Yesu Kristo. Popote pale ulipo unanitazama kupitia mitandao ya kijamii. Naitwa Mchungaji Abihudi Petro Mau, nachunga kanisa la FPCT lililopo Mpamaa jijini Dodoma. Mungu ametupa neema kwa ajili ya kusema makuu ya Mungu duniani, kwa kuwa Bwana ametubariki katika afya. Paulo akasema tukiishi katika miili hii ni kwa ajili ya kazi moja, kumhubiri Kristo. Ninaomba twende pamoja moja kwa moja kwenye maneno ya Mungu. Ujumbe wangu wa leo ninayoleta kwako, uliyekata tamaa, uliyevunjika moyo, uliyekosa matumaini, uliyekosa tegemeo, ninataka nikutie moyo. Sikiliza ujumbe huu. Kuna kitu Mungu ameandaa kwa ajili yako kukuvusha kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Naomba utege sikio, twende pamoja kwenye maandiko. Ujumbe wangu kwa siku ya leo unasema Mungu anamuhitaji mwanadamu, mwanadamu anamuhitaji Mungu, mwanadamu anamuhitaji mwanadamu. Twende kwenye maandiko tusome, kisha baada ya hapo nitafafanua. Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia inasema, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Tazama, namtuma mjumbe mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza damu ya viatu vyake. Mimi naliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Mstari wa 11, na sauti katoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Bwana Yesu asifiwe.
Somo linasema kwamba mwanadamu, Mungu anamhitaji mwanadamu, mwanadamu anamhitaji Mungu, mwanadamu anamhitaji mwanadamu. Tumesoma kwenye Injili ya Marko, kabla Yesu hajazaliwa, Yesu alipotabiriwa ya kwamba atazaliwa, atapewa mwili wa damu na nyama. Katika mwili wa damu na nyama, Yesu sasa akiwa kwenye mwili wa damu na nyama, kabla hajazaliwa alikuwa anamhitaji Mungu. Ndiyo maana kuthibitisha kwenye maandiko, Roho Mtakatifu alitumwa akaenda kwa Mariamu, ndiye aliyesababisha Kristo mwana wa Mungu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo Yesu amezaliwa akiwa kwenye mwili wa damu na nyama, alimuhitaji Mungu, ikiwa ni Mungu Baba, ni Mungu Mwana, ni Mungu Roho Mtakatifu. Baada ya Yesu kuzaliwa, kuna mtu alitumwa atangulie kusema habari za Yesu kabla ya Yesu hajaanza kazi ya kuhubiri Injili, ni Yohana Mbatizaji. Ndio maana nilisema kwamba Mungu anamhitaji mwanadamu na mwanadamu anamhitaji Mungu, mwanadamu anamhitaji mwanadamu mwenzake. Biblia inasema Yohana alitangulia akiwa amebeba ujumbe wa kueleza habari za Yesu. Akizungumza habari za Yesu, akaanza kuambia Wayahudi kuhusiana na habari ya ukombozi unaokuja mbele, akisema yuaja mtu ambaye mimi ninasema habari zake. Yohana alikuwa anaeleza habari za Yesu. Kwa namna nyingine, Yohana alifanyika daraja kwa miaka hiyo michache ambayo Kristo alikaa kwenye mwili wa damu na nyama. Kwa Yohana akaanza kuelezea uzuri wa Yesu, akasema yuaja mwenye nguvu kuliko mimi. Watu walimuuliza Yohana, wewe ni Kristo? Akasema hapana, mimi si Kristo, ila nimetumwa kueleza uzuri wa anayekuja baada ya mimi. Pendwa mtazamaji, mwanadamu unamhitaji Mungu, Mungu anamhitaji mwanadamu. Mungu kuna maeneo anafanya kazi kama Mungu peke yake, na kuna eneo Mungu anahitaji mwanadamu amtumie mwanadamu. Kwa hiyo kwenye nafasi ya mwanadamu, Mungu anahitaji kufanya kazi na mwanadamu. Kuna miujiza ambayo Mungu anaifanya kwa mtu, ikiwa Mungu ameishusha moja kwa moja kwa huyu anayehitaji muujiza wa Mungu bila kutumia chochote. Ni Mungu mwenyewe mzima mzima anashuka kumtendea mwanadamu. Na kuna saa Mungu anatumia binadamu ili kupeleka muujiza kwa binadamu mwenzake. Kwa hiyo, pendwa mtazamaji, naomba tuende pamoja kwenye habari hii nzuri ya neema, kwa kuwa binadamu ni wa thamani sana kwenye maisha yako. Binadamu ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Huwezi kufanya kazi bila watu hao wawili, Mungu na mwanadamu. Neema ya Mungu ikiwa imebebwa na Mungu mwenyewe juu ya maisha yetu, kuna neema zingine vitufikie ziko kwa wanadamu wenzetu, na hao Mungu anawatumia kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Yohana akaeleza habari za Yesu, akasema habari nzuri za Yesu. Watu wakaanza kuona uhalisia wa Kristo anayekuja kabla hajaja. Pendwa mtazamaji, nataka nikutie moyo. Katika maisha haya ya duniani, popote ulipo, unamhitaji Mungu na unamhitaji mwanadamu. Kuna eneo unahitaji mwanadamu mwenzio afanyike daraja ili wewe upite. Nani atafanya hiyo ni mwanadamu akitumiwa na Mungu kukuvusha wewe kutoka eneo lingine kwenda eneo lingine. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Yohana aliyebeba habari njema za Yesu akasema, mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu ambaye yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Huyo ndiye ambaye ana uzima wa maisha ya mwanadamu. Huyo ndiye ana baraka za mwanadamu. Huyu ndiye ambaye mwenye ukombozi wa mwanadamu. Pendwa mtazamaji, Yohana Mbatizaji alibeba maisha ya Yesu kwa miaka ambayo Yesu aliishi katika mwili wa damu na nyama. Yohana akimsema Yesu ya kwamba kwa wanadamu Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu kabla hawajamuona. Yohana akawa anahubiri habari za toba. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu unamhitaji Mungu, unamhitaji mwanadamu katika maisha yako ili uvuke eneo moja kwenda lingine. Mbingu zinahitaji kukaa na wewe, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu pamoja na mwanadamu. Kwa hiyo, kwa sababu hujui ni yupi atakayetumiwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako, usimdharau mwanadamu, usimwache mwanadamu, mkumbatie mwanadamu kwenye maisha yako, kwa kuwa hujui ni yupi ambaye Mungu atamtumia kwa ajili yako wewe. Unahitaji mtu aliye na roho kama ya Yohana. Unamhitaji mwanadamu aliye na roho kama ya Yohana Mbatizaji ili aelezee uzuri wako. Kuna watu ili wapate hatima za haki zao wanamhitaji mtu kama Yohana aelezee uzuri wao. Katika utafutaji wa ajira unamhitaji mtu kama Yohana. Kuna mahali unatakiwa kupeleka CV, ndiyo sawa, lakini unamhitaji mtu mwenye roho kama ya Yohana aelezee uzuri wako. Ndiyo, huyu mtu anafaa kwa sababu ya moja mbili tatu, akielezea utendaji kazi wako, akielezea umahiri wako, akielezea uchapakazi wako, akielezea uaminifu wako, akielezea utendaji kazi wako wa uadilifu, akielezea ni namna gani huyu mtu ni mcha Mungu kweli kweli, ni mtumishi mwaminifu anayempenda Mungu, ambaye yuko tayari kwa ajili ya utumishi. Mwana wa Mungu uliye hai, siku ya leo Bwana amenipa neema niseme na wewe kwamba mwanadamu tunahitajiana sana, kwa sababu Mungu kuna vitu ameviachilia kupitia wanadamu ili tuvipate. Kwa hiyo Yohana akawa amebebeshwa jukumu la kusema habari za Yesu. Akamwambia, tubuni mkaiamini Injili, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Na huyo Yohana alikuwa anamsema Yesu ambaye ndiyo Mwokozi wa ulimwengu, na ndiye ambaye Yohana alikuwa anaueleza uzuri wake katika kuyasema matendo makuu ya Yesu Mwokozi. Pendwa mtazamaji, popote ulipo, nataka nikutie moyo. Unamhitaji Mungu na unamhitaji mwanadamu. Mungu ana uwezo wa kusema na maisha yako moja kwa moja, na Mungu anaweza akatumia mwanadamu kwa ajili ya kukuvusha kwenye maisha yako kwenda hatua nyingine. Nataka tuangalie maandiko. Tunaposema mwanadamu anamhitaji Mungu na mwanadamu anamhitaji mwanadamu mwenzake, tunataka tuangalie maandiko, maana maandiko ndiyo yanayotudhihirishia hichi tunachokizungumza. Naomba tuende kwenye Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 7. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 7. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi: yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati Ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi ni za mgonjwa ambaye alikuwa amelala hajiwezi, lakini hapa tunaona Yesu anashuka. Anapomkuta yeye hakumtambua Yesu. Yesu anamwambia, unataka kuwa mzima? Yule mtu akasema, sina mtu wa kunibeba kunipeleka kwenye muujiza wa maji yanapochemka. Maana ilikuwa maji, malaika anaposhuka anayatibua maji, anayeingia wa kwanza anapona ugonjwa. Sasa Yesu anamuuliza huyu mtu, unataka kuwa mzima? Mawazo yake yote yakampeleka, sina mtu wa kuweza kufanyika daraja la mimi kutoka hapa nilipo. Maana alijua ili msaada aupate anamhitaji mwanadamu. Alikuwa hawezi kunyanyuka, alikuwa hawezi kutembea, alikuwa hawezi kufanya chochote. Kwa alihitaji msaada wa mwanadamu ili ambebe, amweke kwenye birika ili apate uzima. Biblia inasema Yesu akamwambia, inuka, jitwike godoro uende zako. Hapo ndipo Yesu akaudhihirisha uweza wake moja kwa moja kwa huyu mgonjwa bila kutumia mwanadamu. Yesu mwenyewe akasimama akiwa ni Bwana wa mabwana, akiwa ni mfalme wa wafalme, akiwa ni Mungu mwenye nguvu, akauachilia msaada kwa huyu mgonjwa moja kwa moja. Kwa hiyo huyu mtu hakuhitaji kuingizwa kwenye birika la maji yanapochemka. Bwana akampa uzima moja kwa moja kwenye mwili wake, akamwambia jitwike godoro uende zako. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, unaona, cha kwanza mgonjwa alisema sina mtu wa kunitia birikani. Alijua mwanadamu ni wa muhimu kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu huwezi kujua Mungu atamtumia nani kwa ajili ya muujiza wa maisha yako, kwa ajili ya muujiza wa ndoa yako, kwa ajili ya muujiza wa elimu yako, kwa ajili ya muujiza wa ajira yako, kwa ajili ya muujiza wa biashara yako. Huwezi kujua Mungu atamtumia nani ili afanyike daraja kwenye maisha yako. Ninataka tuangalie maandiko hapa. Tumeona tayari ya kwamba mwanadamu anahitajika kwa binadamu mwenzake, na ndivyo Mungu anavyomhitaji mwanadamu kwenye maisha yake, na mwanadamu anamhitaji Mungu kwenye maisha yake, na anamhitaji binadamu mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanapozungumza juu ya mwanadamu kuhitajiana katika kawaida ya maisha haya, tukiwa kwenye mfumo wa maisha ya elimu ya kawaida, binadamu anakuwa ni daraja. Natoa mfano, tukiwa shuleni, shule za msingi, kuna walimu ambao wanatufundisha kwenye madarasa. Hao ni watu wanaofanyika kuwa daraja kuwewe kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani. Kwa hiyo wanakuwa ni watu wa kutuelekeza na kutufundisha masomo yanayohitajika. Kwa hiyo wanafanyika daraja kwenye elimu ya shule ya msingi mpaka tunapomaliza darasa la saba. Tunapomaliza la saba tunakwenda form 1 mpaka form 4. Kuna walimu wanaosimama kwa ajili ya kuwa madaraja ya kusimama kuhakikisha sisi tunapata elimu kupitia wao. Bwana Yesu atusaidie. Vivyo hivyo kutoka 5 6 na mpaka chuoni, hata wakati wa ajira, wanaekaa kwenye mfumo wa kuajiri ni wanadamu. Vivyo hivyo pamoja na CV, lakini unamhitaji mwanadamu atakayekusemea vizuri kwenye maisha yako. Hilo ndio nataka nikwambie mwana wa Mungu. Ishi na wanadamu vizuri, kaa na wanadamu vizuri, heshimu wanadamu, heshimu binadamu mwenzako, jali binadamu mwenzako, kwa sababu hujui ni yupi atakayefanyika daraja. Ninataka niseme kwa habari ya Yusufu. Watu wengi wanajua ni kweli Yusufu alifanikiwa kuishi kwenye ikulu ya Potifa Misri. Ninataka nikupeleke juu ya muujiza wa Yusufu ukiwa kwa mwanadamu.
Biblia inasema Yusufu aliposingiziwa alipelekwa jela au mahabusu au gerezani. Wakati amefungwa, Biblia inasema na kulikuwa na wafungwa wengine wawili waliokuwa wanafanya kazi kwa mfalme. Mungu akiwa ni Mungu anayemhitaji mwanadamu, na mwanadamu anamhitaji Mungu na anamhitaji mwanadamu mwenzake pia. Biblia inasema Yusufu ili afikie kwenye hatima ya mipango ambayo Mungu amemwekea, alimhitaji mwanadamu na alimhitaji Mungu. Maandiko yanasema wale wafungwa waliofungwa pamoja na Yusufu wakaota ndoto. Yusufu akawafasiria zile ndoto. Mmoja Yusufu akamwambia, wewe utarudi kwa mfalme kumhudumia. Mwingine akamwambia, wewe utakatwa kichwa. Ni kweli aliyemwambia utakatwa kichwa aliuawa. Na huyo ambaye Yusufu alimwambia kwa ndoto hii utarudi kwa mfalme kwa ajili ya kuendelea na utumishi kwa mfalme. Biblia inasema ni kweli katokea huyu bwana akarudi kwa mfalme kuendelea na majukumu. Lakini Yusufu akamwambia, ndugu yangu, unikumbuke huko na kwenda. Maandiko yanasema siku moja mfalme akaota ndoto. Mfalme alipoota ndoto alikosekana wa kumfasiria. Lakini huyu bwana ambaye alirudi kwa mfalme kwa ajili ya kuendelea na utumishi akakumbuka. Akasema, nilipokuwa gerezani kabla sijarudi kwenye mema yangu, kuna mtu ambaye alifanyika daraja, alifasiri ndoto. Kwa hiyo mfalme, kuna mtu ambaye ana uwezo wa kufasiri ndoto. Ni nani? Ni Yusufu. Yupi? Yule ambaye alisingiziwa na yuko gerezani amefungwa. Mfalme akasema, mwiteni aje. Sikiliza mwana wa Mungu. Biblia inasema wakati Yusufu anaitwa na mfalme, Yusufu hakuenda akiwa ni mfungwa. Maandiko yanasema alipelekwa saluni, akanyoa nywele, akavikwa mavazi mazuri, akaenda kwa mfalme. Alipofika, mfalme akamwambia, ndoto niliota ni hii. Yusufu akamwambia, kweli mfalme, umeota ndoto hii na ndoto zote mbili zina maana moja. Lakini sasa kitu ambacho Yusufu alimwambia mfalme ni kwamba kuna miaka inakuja ambayo itakuwa ni miaka ya shibe na miaka ya njaa. Pendwa mtazamaji, Yusufu akiwa gerezani kuna mtu alimwambia unikumbuke. Ndio maana nataka nikwambie mwanadamu, unamhitaji binadamu mwenzako awe daraja kwenye maisha yako. Yusufu akamwambia unikumbuke. Kwa hiyo huyu bwana akamkumbuka Yusufu akimnena vizuri kwa mfalme mwenye mamlaka, mfalme mwenye mamlaka, mfalme mwenye uwezo. Ndiyo maana nimesema ili tunenewe mazuri juu ya hatima za maisha yetu, tunamhitaji mtu mwenye roho kama ya Yohana ambaye anatangulia mbele yako kuyasema mazuri yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yusufu akafasiri ndoto. Alipofasiri ndoto akamwambia mfalme atafutwe mtu mwenye hekima, mwenye ufahamu kwa ajili ya kuhifadhi chakula ili watu wasije wakapata shida wakati wa njaa. Mfalme akasema, jamani, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu? Tutaanza kuhangaika na nani tena? Tutaanza kumtafuta nani tena ili aje awe msimamizi wa mambo haya? Biblia inasema mfalme akasema, Yusufu, utakuwa msimamizi wa mambo haya. Kutoka wakati huo Yusufu hakuwa mfungwa tena. Kutoka wakati huo Yusufu hakuwa tena ni mtu ambaye anaonekana yuko mahabusu. Nini imetokea? Kuna mtu alifanyika daraja akimsemea mazuri kwa mfalme. Na mfalme aliposemewa mazuri Yusufu kwake, alikuja kuyadhibitisha baada ya huyu aliyesemewa mazuri kufanya vyema. Tazamaji, anayekusemea mema akiwa amebeba roho ya Yohana na unayesemewa, nataka nikwambie, tunza uaminifu ili watu waone faida ya kile walichokuwa nakisema juu ya maisha yako. Ili hata kama kuna mwingine anaweza kanena mabaya juu ya maisha yako, atakapoona uaminifu wako, utii wako, unyenyekevu wako, uchapakazi kazi wako, ataona ya kwamba yale mengine niliyosikia yaliyokuwa kinyume si kitu, ila walichokiona kwa macho yao ni kwamba unastahili na unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo hatima ya Yusufu kwenda Kwenye ikulu tena mpaka anakuwa waziri mkuu. Kuna mtu alifanyika daraja. Mwana wa Mungu, popote ulipo, ninataka nikutie moyo, ninataka niseme na wewe. Unamhitaji Mungu, unamhitaji mwanadamu. Usimwache mwanadamu nyuma ukimkataa kwenye maisha yako, kwa kuwa huwezi kufanya mambo yote wewe bila kusaidiwa na mwanadamu. Ndio maana Mungu aliona ni vyema wanadamu waongezeke ili wahitajiane. Katika Zaburi Biblia inasema maskini yupo kwa kuwa tajiri yupo, na tajiri yupo kwa kuwa masikini yupo. Hawa watu wanahitajiana, wote wawili wanahitajiana. Kwa kila mmoja anamhitaji mwenzake na kila mmoja anamwona mwenzake ni wa thamani sana. Na ndivyo ilivyo mwana wa Mungu. Wakati huu nikiwa mbele yako kukwambia habari hizi, nataka nikusisitize, usimwache binadamu nyuma. Ishi na watu vizuri, penda mahusiano, penda maelewano, penda umoja na tunza amani na wanadamu. Biblia inasema tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Nini kinatokea katika maisha yako? Mwanadamu amewekwa ili afanyike daraja popote kwenye maisha yako, iwe ni kwenye biashara. Kuna watu wako juu kwa kuwa kuna watu walipita wakawa madaraja kwao, wakiwashauri juu ya ufanyaji biashara. Kuna watu walipewa mitaji, kuna watu walipewa mwongozo wa biashara, nao waliposikiliza wale waliowaambia wakapata fursa, wakawa ni matajiri makubwa. Kwa hiyo zingatia, usimkatae mwanadamu kwenye maisha yako. Ukifikiri waweza kufanya kila kitu bila mwanadamu mwenzako, huwezi, kwa kuwa wewe unamhitaji Mungu na unamhitaji mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yusufu alipomwambia unikumbuke, huyu Bwana kamkumbuka. Nami nataka nikwambie mwana wa Mungu, omba kwenye maisha yako, mwambie Bwana, simamisha mtu kama Yohana atakayeeleza maisha yangu, atakayeeleza uzuri wangu kwenye ofisi ninayoiendea kuomba ajira. Mwambie Bwana, simamisha mtu ambaye atakuwa amebeba roho ya Yohana, aseme uzuri wako. Katika mfano wa kawaida, wachungaji wa matawi wanawahitaji sana wachungaji wa parish, wachungaji wa maparish wanawahitaji wachungaji wa makanisa ya mahali, wachungaji wa makanisa ya mahali wanawahitaji maaskofu wa majimbo, maaskofu wa majimbo wanamhitaji askofu mkuu. Kwa hiyo wote tunahitajiana ili tuweze kuziona nafasi hizi kwenye neema ya Kristo. Tunamhitaji binadamu ambaye atasimama akiwa amebeba roho ya Yohana ili aeleze uzuri wako, aeleze sifa zako, aeleze ya kwamba huyu anafaa kwenye nafasi hii. Hata kwenye ndoa, kijana anataka kuoa, mchungaji anaweza kawa daraja juu ya binti akakwambia, mwanangu, ni kweli huyu binti ninavyomwona anastahili kuwa mke. Kwa nini? Kwanza ana nidhamu, ana heshima, ana utii, ana upendo. Ni kwa sababu mchungaji ni mtu anayechunga kondoo, anawafahamu wengi, hata kama hawezi kujua mioyo yao kwa ndani, lakini kwa asilimia anaweza kawa daraja kwa mazuri kwa ajili ya maisha yako. Mchungaji anaweza kawa daraja kwa kijana, kumweleza binti, huyu ni kijana mzuri ambaye kwanza mcha Mungu, omba Mungu mwanangu, ndio, lakini mchungaji anaweza kawa daraja. Twende kwenye maandiko, nataka nikuthibitishie. Biblia inasema wakati Ibrahimu siku za maisha yake zimekaribia, alimwambia mfanyakazi wake, usimtwalie mwanangu mke kwenye nchi hii, safiri nenda nchi ya mbali, kule kwa ndugu zake, ukamchukulie mke. Sikiliza mwana wa Mungu, maandiko yanasema ni kweli mtumishi wa Ibrahimu alipokwenda, alifika kwenye nyumba ambayo Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Alipofika, mbingu zilifanikisha mibaraka ya mtumwa wa Ibrahimu kama Mungu alivyosema. Na mibaraka ambayo mimi naishangaa, Biblia inasema hivi, wakati Rebeka anaondoka kwenye nchi ya kwao na kwa wazazi wao, wazazi wao walimwambia jambo moja: mtoto wetu ubarikiwe, ukamiliki malango ya adui. Sasa na Isaka alibarikiwa na wazazi, na mzazi wake akaambiwa utamiliki mlango wa adui. Sikiliza uone muujiza wa ajabu sana. Kwa hiyo tayari wazazi wanambebesha Rebeka mibaraka ya kumiliki malango ya adui, sawasawa na Isaka alivyobebeshwa na yeye mibaraka ya kumiliki malango ya adui. Kwa hiyo unamhitaji mwanadamu. Neno lililotoka kwa wazazi lilikuwa ni baraka, lilikuwa ni daraja kumfanya mwana huyu apate mibaraka sawa na yule mwenzake anaenda kukutana naye. Pendwa mtazamaji, ninataka nikutie moyo. Mwanadamu usimweke pembeni. Mwanadamu usimupuze. Amini ya kwamba mbingu zinamtumia binadamu kwa ajili ya maisha yako. Iwe ni maisha ya kiroho, iwe ni maisha ya kimwili. Mbingu zinawatumia wachungaji kwa ajili ya maisha ya rohoni na ya kimwili. Mbingu zinawatumia watumishi mbalimbali kwa ajili ya maisha yako. Na mbingu zinawatumia watumishi wa serikali kwa ajili ya maisha ya uchumi wa kawaida, kwa ajili ya kukufanya wewe kuvuka daraja kwenda daraja lingine. Hivyo unapoomba Mungu, mwambie Mungu, nipe mtu mwenye roho kama ya Yohana, atakayesema uzuri wangu, atakayeeleza uzuri wangu, atakayeeleza kwa ajili yangu mimi ya kwamba ninafaa. Hata kama watu wengine watasema hufai, akitokea mtu mwenye roho kama ya Yohana atasema anafaa, ataeleza sababu. Ninataka tuangalie mtu mmoja, Paulo. Paulo kabla hajaitwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alijulikana kwa matendo mabaya, alijulikana kwa mauaji, alijulikana kwa tabia ya kuharibu kazi ya Mungu, ya kuwatawanya watakatifu wa Mungu. Lakini Biblia inasema wakati anaenda Dameski, alipokutana na Yesu njiani, mbingu zikamtengeneza. Wakati amemhubiri Yesu, akarudi Yerusalemu. Maandiko yanasema alijaribu kujiunga na kanisa, watu wakawa wanamwogopa, watu wakawa wanajua kwamba ni yule yule, hajabadilika, labda amejificha kwenye kivuli hichi ili atupate vizuri. Sikiliza, kuna mtu akabebeshwa roho ya Yohana kueleza uzuri wake. Alikuwa anaitwa Barnaba. Barnaba akamchukua akampeleka sasa kiitwa Paulo, akampeleka Paulo kwa baraza la wazee. Ikabidi Barnaba aeleze sifa za Paulo ya kwamba alitokewa na Yesu njiani, alifanywa hivi na hivi, mageuzi yamebadilikaje, na leo anamhubiri Yesu. Kwa hiyo Barnaba kaeleza sifa za Paulo tena zikiwa kwenye ukurasa mwingine. Pendwa mtazamaji, shilingi na pande mbili, na ndivyo yalivyo maisha ya mwanadamu. Paulo anasema, zamani nilikuwa mtukanaji, zamani nilikuwa mwizi, zamani nilikuwa mvuta bangi, zamani nilikuwa mvuta sigara, zamani nilikuwa mwizi, nilikuwa kahaba, nilikuwa mwasherati, nilikuwa mlevi, nilikula tumbaku, nilivuta ugoro, kila namna ya ubaya nilifanya, nilifanya uganga, nilifanya uchawi. Sikiliza, baada ya ukurasa kubadilishwa, mageuzi ya rohoni yakatokea, zikaja kurasa nyingine mpya za kimbingu. Kwa hiyo Sauli akabadilishwa, hakubaki kuwa Sauli yule muuaji, mtesaji wa kanisa, akawa ni Paulo anaeleza uzuri wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Barnaba kaanza kueleza uzuri wa Paulo, ya kwamba Paulo amebadilishwa na Yesu, ya kale yamepita, kama alivyosema mtume Paulo kwenye Wakorinto, anasema hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Mwana wa Mungu li hai. Tunapokuwa katika maisha ya upya katika ndani ya Kristo, tunakuwa ni viumbe vipya, ya kale yamepita. Yale tuliyokuwa tumetembea nayo hayawi tena na sehemu yoyote kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mtu asitazamwe kwa yale ya nyuma, kwa yale ya zamani, anatazamwa kwa mapya anayoishi nayo sasa. Ndio maana nataka niseme, wewe mwana wa Mungu uliokoka, Ninataka nikwambie, kwa upya ulionao, simama na huo huo. Huo ndio utakuwa ni utambulisho wako. Hata Yohana anapoueleza uzuri wako, ataeleza upya ulionayo kwa sasa. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 26 hadi na 7. Tunataka tuone namna gani anaeleza uzuri wake. Biblia inasema, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 26 hadi 27. Maandiko yanasema, na Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa ni yeye kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtoa, akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, unaona namna gani wanafunzi wanamwogopa Paulo? Wanajua ni yule yule, amebadilikaje? Ilibidi asimame mtu mwenye roho ya Yohana aeleze ya kwamba huyu sio Sauli mnamjua, ni kiumbe kipya kilichobadilishwa, ni kiumbe kipya kilichobadilika. Mwana wa Mungu, unamhitaji Yohana kwenye maisha yako, unamhitaji Mungu kwenye maisha yako, ili hawa watu wawili watasema kwenye maisha yako kwa ajili ya mema. Mungu anasema kwa ajili yako na mwanadamu atasema kwa ajili yako, akitumiwa na Mungu kwa ajili ya kukufikisha wewe kwenye hatima ya maisha unayoyaendea. Mpendwa mtazamaji, nimepata neema hii kusema na wewe habari hizi. Ninataka nikwambie, katika maisha haya, tafuta kutembea na Mungu, tafuta kwenda na binadamu mwenzako. Maandiko yanasema, wawezaje watu wawili kwenda njia moja wasipopatana? Nini kinatokea kwenye maisha haya? Mwanadamu amepewa kubeba mubaraka wa maisha yako. Aidha iwe ni kwenye ndoa, aidha iwe ni kwenye uchumi, aidha iwe ni kwenye elimu, aidha iwe ni kwenye fursa za aina mbalimbali kwenye maisha haya. Tunaona fursa ilibebwa na watu wawili ya Yusufu. Nilibebwa na mwanadamu mwenzake ambaye alikuwa ni mfungwa kama yeye, na pia ilibebwa na mfalme ambaye alikuwa ni Farao. Baada ya Farao kusema kwa neno lake kwamba Yusufu atakuwa mkuu kwenye hii nchi na hakuna atakaye kuwa badala yako wewe, hakuna, ni wewe utamiliki. Na hakika kwa neno la mfalme Yusufu alimiliki na kutawala. Na mpaka wakati anawaambia ndugu zake waje Misri, ni kwa kuwa Yusufu alikuwa ni mtu mkubwa kwa neno la Farao. Hata Farao alisema, waambie ndugu zako waje, nitawapa eneo moja la Gosheni, wakae kule kule. Sikiliza mwana wa Mungu, katika maisha haya tunahitajiana, binadamu tunahitajiana. Naam, kwa kuwa tunajua katika safari zetu za maisha tunamhitaji Mungu, tunamhitaji mwanadamu. Omba Mungu awe pamoja nawe, omba mwanadamu mwenye roho ya Yohana aambatane na wewe katika ofisi unayokaa, katika kazi unayofanya. Mwambie Bwana, nipatie mtu atakayebeba na kueleza uzuri wa maisha yangu na kusema uzuri wa maisha yetu. Mwana wa Mungu, katika utumishi tulio nao, maandiko yanasema hata kwenye namna ya utumishi, Biblia inasema wakachaguliwa watu waliojaa Roho Mtakatifu. Walichaguliwa na nani? Walichaguliwa na Mungu pia na wanadamu. Wanadamu walipoambiwa wakabariki, Biblia inasema wakawapa mikono ya shirika, mikono ya baraka, maana yake wakawakubali kwamba hawa wanastahili kuifanya hii kazi. Mwana wa Mungu, ninataka nikutie moyo. Mungu ni mwema kwenye maisha yetu, hajawahi kumwacha mtu. Usivunjike moyo. Mwambie Bwana, niinulie mtu mwenye roho kama ya Yohana. Usikate tamaa, hata kama umekaa muda mwingi haujawa na ajira, hata kama umekaa muda mwingi haujaona mke anatokea wapi au mume anatokea wapi. Sikiliza nikwambie, Mungu hutumia wanadamu. Mungu hufanya kwa ajili ya wanadamu. Unapoomba Mungu, uwe na uhakika kuna mtu atainuliwa kama Yohana kwa ajili ya kusema na wewe kuhusu na hatima ya maisha yako ya ndoa na hata maisha yako ya utumishi. Kwa hiyo simama na Mungu, jali na kuheshimu watu, tembea na watu ukijua kwamba wamewekwa na Mungu kwa ajili ya baraka. Kwa kusema hayo, nikutakie neema ya Kristo katika siku ya leo. Nitaendelea na somo hili baada ya hapo nitaendelea na hili somo kuendelea kukueleza kwa kina zaidi na kwa undani zaidi, ili uweze kuelewa mwana wa Mungu juu ya maisha haya tunahitaji Kutembea na Mungu na wanadamu. Nataka nikuombee baraka, nataka nikuombee neema za Yesu ziwe pamoja na wewe, hata kama umekuwa kwenye maisha ya kukataliwa. Nataka nimwambie Bwana, Roho wa neema, Mungu wa baraka akaachilie kibali kwako na kainue mtu mwenye roho ya Yohana kwa ajili ya maisha yako, kusema mema juu ya mume wako, kusema mema juu ya mke wako, ili kwamba ndoa yako iwe salama. Hata kama ndoa yako iliharibiwa kwa kupitia maneno ya watu, tunataka tumwambie Bwana vivyo hivyo kama hao walivyotumia watu kuharibu hii ndoa, Mungu naye ana uwezo wa kuwatumia watu kutengeneza na kuleta suluhu, kwa kuwa yeye ni Mungu wote wenye mwili, hashindwi. Na kutakia baraka za Kristo na kutakia neema ya Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu mtazamaji. Bwana, ninasema asante kwa ajili ya mafundisho ambayo Bwana tumejifunza kwa uchache. Yesu, Roho Mtakatifu, naomba ufahamu wa neema yako kawe pamoja naye aliyesikiliza, mpe neema ya kuelewa na kujua na kufahamu, ili akaweze kusimama kwenye nafasi akijua ya kwamba kukata tamaa ni dhambi. Yesu, ninaomba tusaidie na msaidie mtazamaji kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, naomba nikushukuru. Amen. Ndugu mtazamaji, kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Mchungaji Abiudi Petro, mchungaji wa kanisa la FPCT DCC Mpama. Niko napatikana kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta hewani tukaendelea kupeana ushauri wa kiroho zaidi na kuombeana, kwa kuwa nimeona Mungu akitenda maajabu na miujiza, nimeona akiwaponya watu, nimeona akiwafungua, nimeona akiwabadilisha watu kwenye ndoa, kwenye maisha, nimeona Mungu akibariki watu ambao hawakuwa na ajira, tumeomba nao, Mungu amewapa ajira, ambao hawakuwa na kazi, Mungu amewapa kazi, ambao hawakuwa na watoto, tumeona Mungu amewafungua matumbo. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mwana wa Mungu, usiache, kwa kuwa Biblia inasema watumishi tumewekwa kwa ajili ya kazi hiyo, nasi tuko tayari kufanya kazi ya Mungu mchana na usiku. Kwa mawasiliano nitafute kwa namba zifuatazo: Vodacom 0754 02 28 09. Piga hiyo namba masaa 24, itapokelewa na utahudumiwa kwa neema ya Yesu Kristo. Naomba nikutakie baraka za Yesu. Amen.